Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimuni katika jina kuu la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana ambaye amenipa neema mimi pamoja na wenzangu kusafiri maelfu ya kilomita kutoka Mwanza, Tanzania na kuja hapa kwa ajili ya kushirikishana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi majina yangu ninaitwa mtheolojia Albert Hussein Ramadhani Ibrahim Kassa. Bwana asifiwe. Mtheolojia Albert Hussein Ramadhani Ibrahim Kassa. Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi ambaye neema yake iko juu ya kila kabila na juu ya kila dini. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali Yesu Kristo akaniokoa. Jioni ya leo, kama alivyotangulia kusema Baba Askofu Timothy, tutajifunza habari ya uchumi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi maisha magumu sana wakati tunaye Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Na kusudi la Yesu ni sisi tufanikiwe hapa duniani na mbinguni tufanikiwe. Na siku ya leo tutaenda kujifunza yale ambayo Mungu atatusaidia tuweze kujifunza. Lakini siku ya kesho Mungu akitupa neema tena tutajifunza namna ya kuanzisha miradi. Kwa sababu hatuko hapa kusema pokea pokea. Tunataka tukufundishe uwe tajiri. Utajiri ni sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni sehemu ya maisha yetu. Inawezekana umemwomba Mungu kwa muda mrefu, lakini leo Bwana atakwenda kutenda. Na naomba basi kwa kuheshimu Mungu au kuliheshimu neno la Mungu tusimame. Tusome neno kutoka katika kile kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, ule mlango wa 19 mstari ule wa 20 na 26 na kuendelea. Ningeomba mtumishi tafadhali, kama una maiki usome, au kama uko mbali basi
Yeah. Injili ya Luka
Luka Mtakatifu 19
ndiyo 19 26 na kuendelea.
ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho.
Naomba
Tena wale adui zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani.
Yes.
Anzia mstari wa 11.
Mstari wa 11, Injili ya Luka 19 mstari wa 11.
Mstari wa 11. Ndiyo.
Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walizani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungo lako limeleta faida ya mafungo 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungo lako limeleta mafungo 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungo lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona ukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akamwambia waliosimama karibu nao, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungo 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungo 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho.
Amen.
Amina.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu sana, tuna kila sababu ya kukushukuru e Bwana kwa jinsi ambavyo umetutunza. Bwana, umetutoa kule Mwanza, umetusafirisha, umetufikisha mahali hapa salama, ni kilomita nyingi sana. Lakini pia nakushukuru kwa ajili ya wajoli wako wa mahali hapa ambao umewatunza, tumewakuta ukiwapigania, ukiwalisha na kuwanywesha. Asante kwa ajili ya upendo wako ulio katikati yetu. Bwana, tunakusihi sasa jioni ya leo, Mungu ambaye unatuwazia yaliyo mema, ukazungumze na sisi, ukatuelekeze na kutushauri Mfalme, tuweze kuyajua yaliyo mapenzi yako tupate kuyafanya. Asante kwa kuwa wewe ndiye Mungu ambaye tunakutegemea. Hatuna Mungu mwingine tunayemtegemea sisi zaidi yako e Bwana katika Kristo Yesu. Kwa sababu hiyo tunaomba neema yako ya pekee ikatufunike, fadhili zako zikatufunike, baraka zako zikatufunike e Bwana. Asiwepo ambaye ameingia katika mkutano huu atakayetoka kama alivyokuja. Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliotutoa kilomita zote hizo, hatukuja hapa kwa bahati mbaya. Wako watu ambao wamekusudia kuwainua, yamkini Mungu wa mbingu na nchi ndio majira yao ya kuwainua. Na kwa sababu hiyo ninaomba ukazungumze na kila mmoja ili akapate kuyafahamu yaliyo mapenzi yako akayatende. Mungu akakutane na baraka zako, ili wewe Mungu wa pekee na Mungu ambaye unatukuzwa nyakati zote ukapewa sifa, utukufu, heshima na adhama kwa kuwa unaenda kutenda. Mimi mtumwa wako ukanitumie kama chombo chako cha kupuria, ili Bwana kile ulichokusudia kutoka katika sakafu za moyo wako nikakinene kwa ajili ya watu hawa ambao umewakusudia wao wasikie na wakapate kubarikiwa. Twende hivi katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu katika Kristo, yawezekana labda ndio mara ya kwanza kuweza kuwa na mkutano wa nje wa kufundisha swala la uchumi, yawezekana au ni mwendelezo. Lakini niseme pia tunamshukuru yule ambaye ni dada, anaitwa Dada Azina, ambaye amekuwa akiwasiliana na sisi ili tuweze kuja kuleta haya maarifa kwa wenzetu ili nao waweze kufanikiwa. Kama alivyotangulia kusema Bishop, mimi nimezaliwa kwenye familia ya umaskini sana. Ya umaskini, hata wakati mwingine mnalala na njaa, wakati mwingine mnakunywa uji tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo tumepitia ambazo katika familia ambazo kwa ni ngumu. Lakini cha msingi yuko Mungu ambaye Ukimtafuta na ukajua namna anavyotaka, lazima utatoka hapo ulipo uende level nyingine ya maisha. Mimi ni mfanya biashara kama alivyosema Bishop, ni mfanya biashara, nafanya biashara nyingi tofauti pale Mwanza, zingine hata ya kusema, lakini pia ni mfugaji mzuri wa mifugo. Yaani nimegusa katika maeneo mengi mengi ambayo ninafanya, na natamani ya kwamba ninapokwenda kufundisha ya ukapate kufanikiwa. Na Mkristo akifanikiwa ndipo na kazi ya Mungu inapofanikiwa, kwa sababu tunakuwa na uwezo wa kuituma injili mahali popote. Ndio maana tunakuja kufundisha ili muweze kufanikiwa kiuchumi, na mkifanikiwa kiuchumi ni rahisi kupanga kazi ya Mungu iende mahali popote, kwa kuwa mna uwezo wa kuweza kuisapoti na kuweza kwenda kufanikiwa. Na kwa sababu hiyo ningeomba mnipe masikio kwa taratibu sana. Mimi nilimwomba Mungu nikiwa kijana, nikamwomba, nikamsihi sana Mungu, kamwambia ninahitaji unibariki, tena ubariki kazi za mikono yangu, alafu ili nitakaposimama niweze kueleza watu habari za Mungu anayebariki. Maana huko kwetu zamani kwa tuambiwa kwamba ukiona mtu labda amepata wazungu, wazungu wamembariki labda kwa fedha, unasema okay, mtu huyu amebarikiwa. Lakini mimi nimwambia hapana, mimi sihitaji mkono wa mzungu uwe juu ya kile ninachokifanya. Nahitaji nifanye kazi kwa mikono yangu, alafu hiyo kazi uibariki, alafu nifanikiwe, alafu nikae nieleze watu habari za Mungu anayebariki bila mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndicho ambacho tunahitaji tujifunze hapa jioni ya leo, ya kwamba yupo Mungu ambaye atakwenda kukubariki na atakwenda kukuinua na atakaye kwenda kukufanikisha. Na tutakufundisha mbinu mbalimbali za wewe kuanza biashara. Mimi siamini katika kuajiriwa. Ninachojua ajira au mshahara ni kidonge anachopewa mwajiriwa ili asahau ndoto zake, atumikie ndoto za yule aliyemwajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ndio siamini katika kuajiriwa, ninaamini katika kujiajiri. Kwamba mshahara ni kidonge anachopewa mwajiriwa ili asahau ndoto zake, atumikie ndoto za yule aliyemwajiri. Na kama ni hivyo basi, hakuna mwajiri chini ya jua, hata ungefanya kazi UN, ambaye anaweza kukupa mshahara wa kukufanya wewe uwe tajiri. Lakini kama utajiajiri peke yako ukafanya kazi kwa bidii, kuwa tajiri ni rahisi. Watu wengi wanafikiri kuwa maskini ni rahisi. Kuwa maskini ni kazi moja ngumu sana. Kuwa tajiri ndio kazi iliyo rahisi kuliko kuwa maskini. Yaani ukiona mtu amekuwa maskini, amefanya jitihada za hali ya juu sana mpaka akafika kuwa maskini. Na mimi nitawafundisha tuweze kufika mahali ambapo Mungu atakwenda kutuinua na kutufanikisha. Nirudi kwenye neno ambalo tumelisoma kwenye Luka 19. Yesu Kristo alitoa mfano huu. Akasema bwana mmoja ambaye alikuwa ni kabaila, alikuwa anaenda kutafuta ufalme. Na wakati alipokuwa anaenda kutafuta ufalme, akaita watumwa wake 10, akawapa mafungu ya fedha. Kila mmoja akampa fungu la fedha. Tuweze kusema kwamba yawezekana aliwapa kwacha 100,000 moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwacha 100,000 moja.
Hawa watu tunaposema kabaila, Biblia inapoita huyu mtu kabaila, kabaila ni yule mkulima mkubwa ambaye analima kwa maeka kwa maeka. Alafu hawa wanaitwa watumwa, aliowaita ni wale watu wanaofanya kazi kule shambani. Sasa alipokuwa na safiri huyu kabaila ambaye ni mkulima mkubwa huyu, akaita watumwa wake 10 wale, akawapa kwacha 100,000 moja tuseme, akaambia nendeni mkafanye biashara, alafu muweze kuniletea faida, nitakaporudi nikute faida. Basi yeye akaondoka akawa ameenda kutafuta ufalme, sawa sana jinsi tulivyosoma kwenye neno la Mungu. Sasa aliporudi akawaita wale aliowapa fedha. Walipokuja, mmoja wa kwanza akaambiwa atoe hesabu aliyopata kama faida. Alipofika yule mmoja akamwambia, Bwana, fungu lako lile ulilonipa limeleta mafungu 10 zaidi ya faida. Unajua bwana wake, kulingana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, anasema yule bwana wake akafurahi, ambaye yule ambaye amekwisha kuwa mfalme akafurahi, akamwambia, vizuri wewe mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ya kwamba nilipokupa ile kwacha 100,000 au kwacha 10,000, hukwenda kuiweka chini, ulifanya bidii ukaizalisha, na hatimaye sasa kupitia hiyo kwacha 10,000 nimepata tena kwacha zingine 100,000 faida. Manake huyu bwana alifanya juu chini, akazalisha, akakisha amepata faida ile. Sasa ni kwa nini alipongezwa? Alipongezwa kwa sababu hii: kupata faida kunatokana na bidii mtu alionayo kugusa maisha ya watu wengi. Na ndio maana unakuta Mungu anampenda sana mfanya biashara. Mungu anampenda sana mfanya biashara. Na ndio maana unakuta mfanya biashara Mungu ameachilia neema juu yake afanikiwe maradufu. Kwa nini? Kwa sababu ile kiu Mungu alionayo ya kugusa watu wake ndio kiu ambayo mfanyabiashara alionayo ya kugusa watu wa Mungu. Hata kama haelewi kwamba anafanya kazi ya Mungu, mfanye biashara kwa 100% wale ambao hawachanganyi na mambo ya dunia ni mtumishi wa Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. 100% ni mtumishi wa Mungu, ili mradi hatafuti nguvu za giza kutafuta hiyo biashara. Na ndio maana unakuta Mungu anawabariki sana wafanya biashara. Unakuta wanainuka kiuchumi kwa kasi ambayo si ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nao wakati wote wanapokwenda kuhudumia watu wake. Mfanya biashara hatofautiani na mchungaji anayesimama hapa madhabahuni. Huyu anahudumia kiroho, huyu anahudumia kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na nitawapeleka tu kwenye maandiko vizuri, usije ukasema kwamba huyu labda anazungumza. Hebu tuende kwenye kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu, ule mlango wa 6, kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mtumishi wa Mungu uko tayari?
Ndiyo, nipo tayari.
Karibu tafadhali.
Injili ya Yohana 6 mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndio.
Maandiko anasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ngambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizozifanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo Tena. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Rudia mstari wa 9.
Mstari wa 9, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Asante sana, asante sana mtumishi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anahudumia watu kiroho. Amehudumia watu, watu wamekuja wamekusanyika, alafu amefika mahali ameinua macho, ameona jinsi ambavyo watu wamekuwa ni wengi, lakini pia wana njaa, akawahurumia. Sasa akauliza wanafunzi wake, tupate wapi chakula tuwape watu? Alafu wanafunzi wake wakaanza kutoa sababu, wakaona ya kwamba hata ingekuwa wana dinari 200, hiyo dinari 200 singetosha wale watu waweze kupata mikate ya kutosha. Baadaye mmoja akasema kuna mtoto yuko miongoni mwetu ambaye ana mikate ya shairi pamoja na samaki. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto alienda kwenye mkutano wa Yesu akiwa na mikate pamoja na shairi. Si kwamba alipeleka kama maonyesho, alienda pale kupeleka kwa ajili ya kuuza, kufanya biashara. Unajua Yesu wakati huo yeye anafanya kazi ya kiroho kuhudumia watu, lakini alijua pia kwamba kuna mahali ambapo hao watu wanahitaji kula. Sasa huyu kijana akaja ana mikate, huyu kijana akaja ana samaki. Hatujui alikuwa ameshauza mingapi, lakini ilikuwa imebaki ile ambayo ilikuwa imebaki. Na yule mtoto yeye alichojua ya kwamba Yesu anachofanya anahudumia hao watu kinini? Kiroho. Na yeye akaenda akajihudhurisha kwenye ule umati wa Yesu kuhudumia watu kimwili kwa kupitia biashara ya samaki na mikate ya shairi. Sasa angalia ni kwa nini Yesu Kristo anakuwa karibu sana na wafanya biashara. Yesu Kristo akaichukua ile mikate ya yule mtoto akaibariki, na baada ya kuibariki pamoja na zile samaki akalisha watu zaidi ya 5,000. Na pale tunapoambia 5,000, akina mama hawakuhesabiwa wale watoto. Na ukiangalia kwenye huo mkutano walio wengi zaidi ni nani? Ni akina mama na watoto. Lakini cha msingi kwamba Yesu Kristo alishirikiana pamoja na yule mfanye biashara mtoto kuhakikisha watu wa Mungu wamefanikiwa katika afya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa huwa najiuliza, hivi unafikiri kwamba Yesu Kristo alimlipa yule kijana mikate ile ya shairi mitatu tu peke yake na visamaki viwili tu peke yake? Hapana. Yule mtoto alitoka pale akiwa amebarikiwa kwa jinsi ambayo si ya kawaida, kwa sababu mikate yake tayari Kristo ameitumia ikafanya nini? Ikatumika kulisha watu. Sasa Kristo ukiangalia ametoa mifano mingi hasa kuhusu wafanya biashara, jinsi ambavyo wanafanikiwa. Na ndio maana katika imani za Kiafrika, Katika imani za Kiafrika wakiona mtu anafanikiwa anafanya biashara, huwa waamini kwamba ni Mungu anayewafanikisha. Wanaanza kusema huyu labda anatumia, sijui huku mnahitaji. Kule kwetu wanasema wanatumia nini? Yani wameenda kwa waganga ili wapate nini? Mafanikio. Mafanikio ni sehemu ya kila Mkristo aliyempa Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni sehemu ya maisha ya kila Mkristo aliyempa Yesu maisha. Sasa utasema kwa nini unasema hivyo? Muujiza wa kwanza kabisa baada ya Yesu Kristo kutoka mlimani, muujiza wa kwanza kabisa huwa tunasoma kwamba kwenye kitabu cha Yohana ni ule muujiza wa Kana kulingana na alivyorekodi Yohana. Lakini muujiza wa kwanza Yesu Kristo alipotoka nyikani, muujiza wa kwanza kabisa ni baraka za samaki alizoziachilia kwa kina Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wamevua usiku kucha, wamevua wakakosa. Alafu Kristo ametoka kutoka nyikani, amefunga siku 40, anawaomba mashua ili aweze kuzungumza na watu kama ninavyozungumza na nyinyi hapa. Baada ya kuzungumza nao, anawaambia akina Petro, sasa chukueni boti mwende katikati ya bahari mkavue. Petro anawaambia tumevua usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako Bwana tutakwenda. Na walipofika katikati ya bahari wakavua samaki kwa wingi, wakaweka kwenye vyombo, wakapungia na wenzao wakaja wakaweka kwenye vyombo vyao. Biblia inasema hata vyombo vikafikia kufanya nini? Kutaka kuzama. Kwa muujiza wa kwanza Yesu Kristo aliofanyia wanafunzi wake ni muujiza wa samaki, muujiza wa mafanikio, muujiza wa kuinuliwa. Ndio maana aliporudi kesho yake akaja akawaambia sasa nifuateni, wakaondoka wakamfuata. Muujiza wa Kana tayari ulifanyika wakati wana wa Israeli, wale wafuasi wa Yesu ambao ni wanafunzi wake wamekwisha kuwa wanafunzi, lakini wa kwanza ni ule wa samaki. Na hawa watu wakiwa wanavua samaki wakiwa wafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, nachotaka kuzungumza hapa nini? Kama tunahitaji kuhubiri injili ya Yesu Kristo kwa sahihi na kwa haraka ile Yesu Kristo aliyetuamuru, lazima tuwe na mafanikio ya kiuchumi ili tuweze kuituma hiyo injili iweze kwenda kule ambako watu hawajaweza kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini tunafundisha? Tunafundisha kwa sababu factory ya mafanikio ni fikra. Ikiwa fikra zako zimekandamizwa na huoni kwamba unaweza ukafanikiwa, manake kwamba utabaki hivyo hivyo. Ndio maana kwenye ile somo la Injili tuliolisoma lina watu watatu. Mmoja ameleta faida ya mafungu 10, wa pili ameleta mafungu 5, mwingine ameenda ameficha kwenye nini? Kwenye leso, na akaileta akaona kwamba isingeweza kufanikiwa. Uko uwezo ndani yako wa kufanya mambo makubwa. Nilipofika hapa nilikuwa nasikiliza jinsi ambavyo mko kwenye kambi hii na watu wa nchi mbalimbali ambao mko kwenye kambi hii, lakini pia nikauliza jinsi ambavyo wale waliotoka kwenye mataifa mengine wamefanikiwa, na wakasema kwamba kuna watu ambao sitaji kuwataja waliotoka sehemu zingine, wao wamefanikiwa, hata nyumba wanazoishi ni nzuri zaidi, wakawa nasema hivyo. Sasa ukiangalia wote mko wapi? Mko kambini, na wote mlikuja kama nani?
Kama wakimbizi. Lakini sasa kwa nini wengine wamefanikiwa? Kwa nini wengine wanaishi vizuri zaidi? Na leo nimepita pia kwenye maduka nikaambiwa haya maduka ni watu waliotoka kwenye eneo fulani, na lakini sisi tumefanya nini? Hatuendi mbele. Sasa nikabidi niingie ndani kuuliza, kwa nini nyinyi hamfanyi? Asema sisi tuna malengo ya kwenda Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatufanyi kwa sababu tuna malengo ya kwenda wapi? Nisikilizeni niwaambie. Watu wa Mungu, tuachane na malengo ya kwenda Ulaya. Tuangalie kwanza kile kilichopo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kwanza yale yaliyoko katikati yetu. Tuchukue hatua za kufanya kwa bidii na kwa malengo. Habari hiyo kama itakuja hiyo ya Ulaya kwamba ngoja tuende, mtakwenda wakati Mungu alioamuru. Na Ulaya nayo imeharibika sasa hivi. Ulaya sasa hivi watu wanafanya nini? Wanarejeshwa kwenye nchi zao, kwa sababu hali za uchumi wa nchi zao nazo zimekuwa nini? Zimekuwa mbaya. Sasa tuendelee kubaki hapo hapo ili tusubirie? Hapana. Lazima tubadilike kifikra. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kufanya mambo ambayo yatatuletea faida na yatakayobadilisha maisha yetu wakati tunaishi mahali hapa. Nishukuru sana kwamba alikuwa anauliza kwamba mnaishi namna gani, asema tuna amani ya kutosha, watu wa nchi ni wakarimu wa kutosha, ni watu ambao wanatubariki kwa jinsi ambayo kutosha. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini sasa tubadilike, tuchukue hatua. Lazima tufanye kama wengine ambao hao ambao wamefanikiwa na wamefanikiwa tukiwa hapa hapa, na si tufanikiwe. Sasa kuna mambo ambayo tunayakuta. Kristo anazungumza vizuri mahali hapa, sema alichukua mafungu 10 ya fedha akawapatia wale watu 10. Mimi nilianza biashara yangu na kilo 3 za nyama nikichoma kama mishikaki. Sasa hivi kama alivyosema Bishop pale, ninamiliki shule nursery, primary na secondary school ambayo iko kwenye eneo la eka 24. Ninamiliki zoo ya wanyama ambayo iliko kwenye eka 59. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine ninamiliki ng'ombe wa maziwa, wanyama wa kila namna wako kule kwenye zoo. Sasa unajua haya yote sijawahi kuajiriwa serikalini. Niliamini kwamba Yesu Kristo atabariki kazi ya mikono yangu na nitafanya na nitafanikiwa. Kristo asifiwe. Nikaanza kwa mtaji wa nyama kilo ngapi? Kilo 3. Unajua, ngojeni niwaambie, mafanikio yapo. Mafanikio yapo, inategemea jinsi ambavyo fikra zako umeziseti. Ikiwa unawaza kwenda juu, Mungu atakuinua kutoka chini kwenda juu. Kinachofanya watu wengi ambao wanamwabudu Yesu Kristo wawe watu wa kawaida sana ni kwa sababu wanataka kuanzia juu. Kuanzia juu, nisikilize kwa makini. Kinachoanzia juu peke yake duniani ni kaburi. Lakini vinavyoanzia chini na kukua ndio ambavyo vinaanza na chembe ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kaburi peke yake ndio linaanza wapi? Juu. Lakini vile vinavyokuwa vikawa miti mikubwa vinaanzia chini sana. Na labda niwape principle, niwape kanuni ya kiungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi akaumba bara la Afrika, Australia, Amerika, Asia, Na mengine na ambayo hata hatuwezi kuzungumza. Aliumba haya mabara, lakini akaamini mtaji wa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Akaamini mtaji wa watu hawa kwamba wataijaza nini? Hamjajaa. Kwa nini wewe usiamini kwamba kwacha 50,000 naweza kukufanya tajiri? Kwa nini usiamini kwacha 50,000 inaweza kukufanya kuwa tajiri? Ikiwa Mungu aliamini watu wawili wataijaza dunia na sasa tumejaa, kwa nini wewe usiamini kama Mungu ya kwamba nikianzia chini nitakuwa na nitakufanikiwa? Mimi nilianza na kilo 3 za nyama. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuona mtu anayemuita Yesu Bwana alafu analia njaa. Na ni neno la Mungu limesema hatutakopa, tutakopesha. Na lazima litimie katika maisha yetu ya kwamba hatutakopa, tutakopesha. Kukopa labda tuende kwenye benki tukope pesa kwa sababu wameenda kuficha wengine huko, si tunaenda tunaambia watu wa benki tupe hizo pesa, huyu jamaa amekuja kuficha huku, si tukazifanyie kazi turudishe na tuwaletee na faida. Si mmenielewa? Lakini hatutakopa kwa kutindikiwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakopa kwa kutindikiwa chakula. Tutaenda benki tunaambia wataalamu wa benki pale, maafisa wa benki, tunataka pesa, utukopeshe pesa, kwa sababu kuna watu wale ambao akili zimeganda, wanachukua kila kinapopata pesa wanakimbiza benki. Sasa wanapopeleka benki, wale maafisa wa benki wanatafuta sisi kwamba bwana, kuna pesa ziko hapa, njoo chukua ukafanyie kazi. Tunaenda sisi tunazichukua, tunaenda tunafanyia kazi, tunapata cha kwetu, tunawapelekea watu wa benki, hizi hapa bwana. Alafu yule ambaye alienda kuficha hata apate hata sumu ndani yake. Na sisi wengi hapa ndivyo tunavyofanya, tunaenda kuficha, hatuzalishi. Sasa kesho Mungu akitujalia, nitawafundisha namna ya kufanikiwa kirahisi sana. Nitawafundisha namna ya kuweza kufuga hata kuku 5,000 bila kutumia gharama yoyote. Nitawafundisha, yani si maigizo. Mtakwenda kuwa matajiri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu siongei vitu vya Ulaya, naongea kitu ambacho Mungu amenipitisha na nikawa. Kwa hiyo na mimi nitakapofundisha, nitafundisha kile ambacho Mungu amenifundisha na nikawa, na nyinyi muwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si haki sisi tuwe waombaomba. Si haki sisi tuwe watu tuliotindikiwa. Ni haki tuweze kula vilivyo vya Baba yetu tukiwa hapa duniani na hatimaye mbinguni tuendelee kumsifu na kumtukuza. Hatuwezi kutembea tumeinama hivi, hapana. Ni wakati wetu wa kuinuliwa na kubarikiwa. Na hakuna ile ya kubarikiwa kwa kuomba baraka zishuke. Tunahitaji tuseme, Bwana bariki kazi ya mikono yangu, na Mungu atakwenda kuibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho, muda nimeambiwa ni saa 12. Na kwa sababu ni saa 12, sijui zimebaki ngapi? Ni saa 12. Kesho nitakaribisha na maswali, muda umeenda. Lakini niombe, tutakwenda kusimama. Tumuombe Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni aende kusimama pamoja na sisi, atutoe kwenye mawazo yani tuliokandamizwa na adui, kujiona ya kwamba sisi ni watu wa kawaida wa kuishi kwenye umaskini. Hapana.
Hapana, tumefundisha wengi. Mimi watu wote niliokaa nao na nikawafundisha, wengine wana viwanda, wengine wana makampuni makubwa, kwa sababu niliwafundisha kanuni za kiungu za kutoka chini kwenda juu. Na sisi ndivyo tutakavyokwenda kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutabaki kama tulivyo. Kwa hiyo kesho mwalike mwenzako, mwambie Bwana twende tukajifunza habari za uchumi. Na tutaanza mapema kidogo sababu ya mambo yaliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi ni sehemu, au uchumi ulio mzuri ni sehemu ya maisha yetu. Tunapomsifu Mungu tusimsifu kinafiki, tumsifu kwa sababu tumeziona baraka zake katika maisha yetu. Wana wa Israel walimsifu Mungu baada ya kuvuka bahari ya Shamu, walipoona Mungu alivyowatendea. Na sisi ndivyo tunapaswa kumtukuza Mungu katika maisha yetu. Tusimtukuze Mungu huku tuko kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Mungu wetu atakwenda kututendea katika jina la Yesu. Tutaimba wimbo mfupi, na baada ya kuimba wimbo mfupi wa kuabudu tutaenda kuomba maombi haya. Mungu akatuinue. Natamani 90% ya watu mnaosikiliza ujumbe huu tuweze kuwa wafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuga ufuge kibiashara. Ukilima ulime kibiashara. Chochote unachokifanya ukifanye kibiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tunasema ufanye kibiashara, manake uguse maisha ya watu wengi. Watu wanaokuzunguka wakuone wewe una faida katikati ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutaimba wimbo wa kuabudu, alafu tutaenda kufanya maombi. Kesho ndio tutaomba yale mengine, maana naona muda unakimbia. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Kama wewe
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba,
Oh, Baba wa mbinguni, Baba yetu, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe umetuumba, wewe unatupenda. Mungu wa miungu, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe
Baba, hakuna Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Oh, Baba wa mbinguni, Baba,
hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Haleluya. Ni wangapi wanaamini Mungu atakwenda kwenda kuwainua majina yao yasikike nje ya mipaka ya Afrika kwa biashara? Mungu hajajitutoa mbali kiasi kile tuje hapa peke kuja kuzungumza tu. Ametuleta hapa kwa sababu ipo sababu. Naomba kama uko ambaye unaamini hivyo, nyosha mkono wako juu tukaombe. Baba.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uishie na kutamalaki Mfalme. Wewe ambaye unatupenda kupita upeo tulio nao. Wewe ambaye Bwana, katika kile kitabu cha Zaburi ya 139 neno lako yasema unatuwazia mawazo yaliyo mema. Tena yale mawazo unayotuwazia yaliyo mema ni mengi kuliko mchanga wa bahari. Ndiwe ambaye tuko mbele zako Mungu wa mbingu na nchi usiku wa leo Bwana. Asante kwa ajili ya watoto hawa wako hawa ambao umewakusanya jioni ya leo. Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba Bwana, lile kusudi la moyo wako la kuwabariki, la kuwainua likatimie katika maisha yao Mfalme. Uwabariki kwa baraka za rohoni, uwabariki kwa baraka za afya, uwabariki kwa baraka za ufahamu Bwana. Fahamu zao zikafunguliwe, wakaone mambo makubwa Mungu wa mbingu na nchi unaowawazia Bwana. Uwabariki kwa baraka Mungu za mahusiano yaliyo mema Mfalme. Kibali chako kile ambacho tulia kwa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, ukikambatane pamoja nao, ukawabariki kwa baraka za uchumi Mungu wa mbingu na nchi, ukawaonekanie Mfalme. Yamkini Bwana, safari hii ambayo umetutuma kutoka mbali kule tulikotoka mpaka hapa Malawi, Mungu wa mbingu, yuko mtu unataka kumwinua kama vile ulivyomwinua Dangote Bwana, na Dangote alinenewa maneno yale na mtumishi wako, na hapa yuko mtumishi wako ambaye unaenda kumwinua Mfalme, jina lake likajulikane Afrika, jina lake likajulikane katika nje ya mipaka ya Afrika. Mungu wa mbingu na nchi, ukaonekane Bwana, wafanye wote wakapate kuwa watu watakaotoa huduma kwa maelfu kwa maelfu Mfalme, asiwepo hata mmoja atakayeambatana na roho ya umasikini. Katika jina la Yesu ninakataa roho ya umasikini juu yao, ninaharibu roho ya umasikini juu yao, ninaharibu kila mpango aliopanga adui juu yao, ulio kinyume na mapenzi yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia mafuta ya baraka ya Mfalme juu yao, mafuta ya kufanya kazi kwa bidii, mafuta ya kujituma kwa bidii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukaonekanie Bwana. Nao wakasema hakika walisikia habari zako, na we Mungu baada ya kuziamini uliwatendea, katika jina la Yesu. Rekasakaramoko babasika rakasikaramoko babasi, katika jina la Yesu. Mungu wa milele, kawaonekanie Mfalme, asiwepo hata mmoja atakayekuwa mkia, asiwepo hata mmoja atakayekuwa mkia. We Mungu uliyemwinua mtumishi wako Hana ambaye alikuwa analia kila wakati kwamba sina mtoto, lakini Bwana alipokuja mbele zako akaleta hoja zilizo nzito mbele zako, Bwana ulimbariki wa mtoto, ukambariki na wengine wengi tu Bwana. Ndivyo ninavyoomba juu ya watu hawa, asiwepo atakayekuwa mkia katika mafanikio. E Mungu wa mbingu na nchi, wawepo ambao watasimama na kukaa meza ya mfalme katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa kuwa kuna mahali ambapo tumewahi kukuomba ukaacha kusikia, e Bwana, ukaacha kusikia Mfalme. Na mamlaka ile uliyotupa Mfalme ya kufunga lolote duniani na mbinguni likafungwa, na mamlaka iliyotupa Mfalme ya kufungua lolote duniani na mbinguni likafunguliwa. Baba, katika jina la Yesu tunaitumia mamlaka hiyo jioni ya leo kufunga kila hila ya adui iliyo kinyume na maisha yao, kuiharibu kila hila ya adui iliyo kinyume na maisha yao katika jina la Yesu. Tunafungulia baraka zako juu yao Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana.